Suratul Hashri imeteremka Madina. Sura imeanzia kwa kutoa habari kwamba kila kitu kilioko katika mbingu na ardhi kinamsabihi na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila kitu ambacho si laiki naye. Na kwamba yeye ni mtukufu mwenye nguvu asiyeshindika, ni mwenye hikma katika kuendesha kwake na kupanga kwake sharia, na katika matokeo ya nguvu zake na hikma yake ni yale yanayosimuliwa na sura hii yaliyowapata Bani Nadhir, nao ni katika Mayahudi wa Madina. Walikuwa hao walisuluhiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia Madina kwamba wasiwe dhidi yake wala upande wake. Waliposhindwa Waislamu katika vita vya Uhud, walivunja agano lao wakaungana na Makureshi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo akenda akawazunguka katika ngome zao ambazo walidhani wenyewe kuwa zitawalinda na zisiweze kuwalinda. Tena ndiyo akawafukuza kutoka Madina. Kisha sura inaeleza hukumu ya mali yaliyopatikana kwa maadui bila ya kupigana vita wala kukimbilia kwa farasi na kadhalika. Ikataja kuwa hayo ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na jamaa na mayatima na maskini na wasafiri na mafakiri katika wakimbizi waliotolewa kwenye nyumba zao na mali yao. Kisha sura ikasimulia habari za Ansari, Waislamu wa Madina, na fadhila yao na jinsi walivyokuwa wanawafadhilisha wahajir, wakimbizi kuliko nafsi zao, ijapokuwa wao wenyewe wana haja ya hivyo wanavyotoa. Na sura inataka macho yaangalie zile ahadi za wanafiki kwa Bani Nadhir na kauli yao waliosema, pindi mkitolewa nasi tutatoka pamoja nanyi, na mkipigwa vita tutakusaidieni. Basi sura imeofedhehi uongo wao huo, udanganyifu wao katika hayo. Kisha sura ikamalizikia kwa kuwakumbusha waumini kwa yatakikanayo wawe nayo. Nayo ni kumcha Mwenyezi Mungu na kujiwekea akiba kwa siku zijazo za karibuni na za mbali. Na wala wasiwe kama wale waliompuuza Mwenyezi Mungu naye akawasahaulisha nafsi zao. Na ikahitimisha sura kwa kubainisha hadhi ya Qur'ani na ubora wa taathira yake. Hayo ni hivyo kwa sababu aliyeiteremsha ni yeye Mwenyezi Mungu, ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye, mwenye Asmaul Husna, majina mazuri kabisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Vinamsabih, vinamtakasa Mwenyezi Mungu viliomo katika mbingu na viliomo katika ardhi, naye ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Yeye ndiye aliyewatoa waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu katika nyumba zao wakati wa uhamisho wa kwanza. Hamkudhani kuwa watatoka, nao walidhani kuwa ngome zao zitawalinda na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu aliwafikia kwa mahali wasipopatazamia, na akatia woga katika nyoyo zao. Wakawa wanazibomoa nyumba zao kwa mikono yao na mikono ya waumini. Basi zingatieni enyi wenye macho.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu asingeliwaandikia kutoka, angeliwaadhibu katika dunia, na katika akhera watapata adhabu ya moto.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Hayo ni kwa sababu walimpinga Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mwenye kumpinga Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Mtende wowote mlioukata au mliouacha unasimama vile vile juu ya mashina yake. Basi ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa kuwa hizi wapotovu.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao hamkuyakimbilia mbio kwa farasi wala ngamia. Lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume wake juu ya wowote awatakao. Na Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwa watu wa hivi vijiji ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mtume na jamaa na mayatima na maskini na msafiri, ili asiwe yakizunguka baina ya matajiri tu miongoni mwenu. Na anachokupeni mtume chukueni, na anachokukatazeni jiepusheni nacho. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Wapewe mafakiri, wahajiri waliotolewa majumbani mwao na mali yao kwa ajili ya kutafuta fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Na wanamsaidia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao ndiyo wa kweli.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Na walio na maskani zao na imani yao kabla yao, wanawapenda waliohamia kwao, wala hawaoni choyo katika vifua vyao kwa walivyopewa, bali wanawapendelea kuliko nafsi zao, ingawa wao wenyewe ni wahitaji. Na mwenye kuepushwa uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio wenye kufanikiwa.
والذين جاءوا من يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Na waliokuja baada yao wanasema, Mola wetu mlezi, tughufirie sisi na ndugu zetu walitutangulia kwa imani, wala usijalie ndani ya nyoyo zetu ndani kwa walioamini. Mola wetu mlezi, hakika wewe ni mpole na mwenye kurehemu.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Waoni wanaofanya unafiki wanawaambia ndugu zao waliokufuru katika watu wa kitabu, mkitolewa na sisi lazima tutatoka pamoja nanyi, wala hatutamtii yoyote kabisa dhidi yenu. Na mkipigwa vita lazima tutakusaidieni. Na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa hao hakika bila shaka ni waongo.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Pindi wakitolewa hawatatoka pamoja nao, na wakipigwa vita hawatawasaidia. Na kama wakiwasaidia basi watageuza migongo kisha hawatanusuriwa.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Hakika nyinyi ni kitisho zaidi katika vifua vyao kuliko Mwenyezi Mungu. Hayo ni kwa kuwa hao ni watu wasiofahamu kitu.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Hawatapigana nanyi kwa mkusanyiko isipokuwa katika vijiji vilivyozatitiwa kwa ngome au nyuma ya kuta. Wao kwa wao vita vyao ni vikali. Utawadhania kuwa wako pamoja, kumbe nyoyo zao ni mbali mbali. Hayo ni kwa kuwa wao ni watu wasio na akili.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Ni kama mfano wa waliokuwa kabla yao hivi karibuni. Walionja uovu wa mambo yao, nao watapata adhabu iliyochungu.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Ni kama mfano wa shetani anapomwambia mtu, kufuru, na akikufuru humwambia, mimi si pamoja nawe. Hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Basi kawa mwisho wa wote wawili hao ni kuingia motoni. Wadumu humo daima, na hiyo ndiyo jaza ya madhalim.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi iangalie inayoyatanguliza kwa ajili ya kesho. Na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anazo habari ya mnayoyatenda.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu na yeye akawasahaulisha nafsi zao. Hao ndio wapotovu.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ndio wenye kufuzu.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Lau kuwa tumeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, basi bila ya shaka ungeliuona ukinyenyekea, ukipasuka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo mifano tunawapigia watu ili wafikiri.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye tu, mwenye kuyajua yaliyofichikana na yanayoonekana. Yeye ndiye mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye tu, mfalme, mtakatifu, mwenye salama, mtoaji wa amani, mwenye kuyaendesha mwenyewe mambo yake, mwenye nguvu, anayefanya analolitaka, mkubwa, ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo wanayomshirikisha nayo.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji, mtengenezaji, mtia sura, mwenye majina mazuri kabisa. Kila kilioko katika mbingu na ardhi kinamtakasa, naye ni mwenye kushinda, mwenye hekima.